Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 25 kwa tuhuma za uhalifu kwa njia ya mtandao. Wamekamatwa kwenye operesheni maalum ambayo imeanza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022. Operesheni hii imefanyika kwa kushirikiana na timu maalum ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa mtandaoni, ambapo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam na timu hii maalum, lakini pia kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, wameweza kuwakamata watu hawa 25 ambao kimsingi wamekuwa wakijihusisha na makosa kwa njia ya mtandao. Miongoni mwa watu waliokamatwa ni pamoja na Julius Simon Mwaibula, huyu ni maarufu kwa jina la Kibegi, ana miaka 20, Mhehe, mkazi wa Ifakara Morogoro, na wenzake 22 ambao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, lakini pia mkoa wa Morogoro. Tuhuma zao ni hizi za kufanya uhalifu kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kutenda makosa haya. Baadhi yao wamekuwa wakijifanya ni wakuu wa shule, lakini wengine wamejifanya ni waganga wa kienyeji, wengine wamejifanya ni wahudumu wa makampuni ya simu, yani customer care, lakini wengine wamekuwa wakijifanya ni wahanga wa masuala mbalimbali, lakini miongoni mwao pia wamekuwa wakijifanya ni mawakala wa watu ambao wamekuwa wakijulikana kama Freemason. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwatumia watu ujumbe mbalimbali kupitia namba tofauti tofauti za simu. Wanajifanya wanataka kuwasaidia watu, lakini badala yake huishia kuwaibia au kuwatapeli. Mfano wa ujumbe ambao watuhumiwa hawa wamekuwa wakituma na kuwaibia watu ni kama: ndugu mzazi, mwanao shuleni amepatwa na matatizo na anaumwa sana, hivyo tuma pesa haraka ili nimpeleke hospitali. Wanajifanya ni walimu wakuu au walimu wa darasa, wanakutumia ujumbe wa namna hiyo, na wewe unakuwa na mtoto sehemu, kwa hiyo unaamini. Hiyo ni moja ya njia ambayo imekuwa ikitumika katika kufanya uhalifu wa namna hiyo. Lakini pia wengine wamekuwa wakifanya makosa kama hayo kwa kujifanya waganga wa kienyeji na kutafuta watu wenye matatizo. Kwa hiyo wanakutumia ujumbe na wewe ukiamini, basi wanakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kuibia. Baadhi ya vifaa walivyokamatwa navyo watuhumiwa hawa ni kama kompyuta mpakato ya laptop 2, kompyuta ya mezani ya desktop, lakini simu za aina tofauti tofauti 28, flash 2, modem ya mtandao yote moja, kadi za simu za mitandao mbalimbali zaidi ya 50 na vifaa vingine ambavyo vinatumika vya kielektroniki katika kutenda makosa ya wizi kwa njia ya mtandao. Operesheni hii pia imefanikiwa kunasa baadhi ya watu ambao wanajihusisha na biashara ya ngono. Watuhumiwa waliokamatwa katika biashara hii ya ngono kwa njia ya mtandao ni pamoja na Mary Samson Sibora maarufu kama Asha Zungu. Huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 23, ni mkazi wa Sinza Mugabe, na mwingine amefahamika kwa jina la Zainab Yahya Omari maarufu kama Official Manka. Huyu ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Buguruni, na wao wamekuwa wakituhumiwa na makosa ya usambazaji wa picha za ngono na picha za kuuza miili kwa njia ya mtandao, Ya kijamii ikiwemo Facebook, WhatsApp, Tinder na Exotic TZ. Hawa nao kumbwa na operesheni hii kali ya ambayo wamekuwa wakifanya makosa kwa njia ya mtandao. Tenda makosa haya kwa njia ya mtandao wamehojiwa kwa kina. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria linatoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na uhalifu kwa njia ya mtandao na njia zingine kuwa serikali na vyombo vyake vyote limejipanga kupambana na uhalifu wa namna hii, na kwamba mhalifu yoyote anayetenda makosa haya kwa njia ya mtandao atafuatiliwa, atakamatwa, atahojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria dhidi ya makosa aliyotenda ziweze kutendeka.